Siku yetu muhimu na imekuwa ni utamaduni wetu kila mwaka tunaungana na wanawake wengine wote duniani kusherehekea au kuadhimisha sikukuu ya siku ya mwanamke duniani, na tunakutana kusherehekea mafanikio yetu, kufundishana kama tulivyoona hapa, lakini pia kujadili changamoto zetu na namna bora ya kuzitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukujulisha kwamba hapa ukumbini tuna wanawake 3009 kutoka mikoa yote nchi nzima ambao wamesafiri kwa gharama zao kufika hapa Dodoma. Hakuna aliyelipiwa nauli wala aliyelipwa posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaonyesha dhana ya commitment, dhana ya kujitolea ambayo siku zote imejengwa katika chama chetu na BAWACHA tumekuwa tukiishi hiyo dhana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuzungumza mafanikio, baadhi ya mafanikio ya baraza letu. Tukiwa viongozi wa BAWACHA Taifa tumebakiza miezi michache kuelekea katika uchaguzi ambapo tunamaliza kipindi chetu cha uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha miaka mitatu uongozi wetu umefanikiwa kulifanya baraza kuwa taasisi kwa maana institution, na unaona leo viongozi katika maeneo mbalimbali wana uwezo wa kujisimamia na kutekeleza majukumu yao, na hii ni dhahiri shahiri, ndio maana leo tuna wanawake zaidi ya 3000 katika ukumbi huu hapa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, BAWACHA tunajivunia kuadhimisha siku ya mwanamke duniani kwa miaka 7 mfululizo na miaka 4 katika uongozi wetu. Mwaka 2022 tuliadhimisha mkoa wa Iringa, ambapo wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ulitupa heshima ya kuwa mgeni rasmi siku 4 tu baada ya kutoka gerezani kwa kesi ya mchongo, kesi ya ugaidi. Mwaka 2023 tuliadhimisha siku hii mkoa wa Kilimanjaro, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi, lakini pia wewe pamoja na viongozi wengine mlikuwepo pale mkoa wa Kilimanjaro. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna furaha sana umejumuika nasi hapa Dodoma ukiwa kama mgeni rasmi. Tunakushukuru sana kwa heshima ambayo umekuwa ukitupa, na tunakuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi hili liko nyuma yako, jeshi hili liko nyuma ya chama na liko tayari kuongoza mapambano kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka mitatu tumeshiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo operation mbalimbali za chama, na ushiriki wa wanawake umekuwa mkubwa. Kwa mfano operation ya Grassroots Fortification au GF, ambapo leo majok wengi wameshiriki, na leo Mheshimiwa Mwenyekiti utapata fursa ya kuwatambua majok waliofanya vizuri katika kanda zetu. Sambamba na mafanikio hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, BAWACHA imefanya mambo mbalimbali ikiwemo kupaza sauti kudai tume huru ya uchaguzi. Tulifanya makongamano kila mkoa, tumeshiriki pia makongamano ya katiba mpya, tumeshiriki pia kutoa maoni ya miswada mitatu iliyopelekwa bungeni. Tulitembelea wadau mbalimbali,
Kina mama naomba muingie ndani. Kina mama tunawaomba, Mheshimiwa Mwenyekiti mgeni rasmi anaenda kuzungumza, nimeombwa niwafuate nje, muingie ndani. Naomba muingie ndani kina mama. Kina mama wote mnaombwa kuingia ndani.
tulishiriki kutoa maoni, lakini pia tulitembelea taasisi mbalimbali kupeleka maoni ya BAWACHA ikiwemo TEC, BAKWATA pamoja na UN Women. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapambano ya demokrasia BAWACHA hatujabaki nyuma. Tuliwahi kufanya maandamano kuelekea ubalozi wa Marekani wakati ulipowekwa ndani kwa kesi ya mchongo na kusema kwamba mwenyekiti wetu Mbowe sio gaidi. Lakini pia mwaka jana Mei, BAWACHA ilifanya maandamano ya amani, na naamini sisi ndio tulifungua milango katika haya maandamano yanayoendelea katika kupinga wabunge 19 haramu walioko bungeni. Hii inaonyesha BAWACHA,
Jamani, kina mama wote tunaitwa ndani. Tafadhali kina mama wote ingieni ndani.
hii inaonyesha kwamba BAWACHA
Wakina mama mnaitwa ndani wote, tafadhali. Tafadhali kina mama, Mheshimiwa Mwenyekiti anataka kuzungumza na ninyi, tunaomba mrudi ndani.
Devota, kuna interference ya mic.
Naomba mnisaidie kumwambia Devota kuna interference ya microphone. Hii inaonyesha kwamba mara zote BAWACHA tupo mstari wa mbele katika kutetea haki na kupinga uvunjaji wa katiba.
Tunaomba mrudi mje ndani jamani.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki ambacho sisi tumekuwa viongozi, tumeweza kulitangaza na kulitambulisha baraza na kulifanya lijulikane ndani na nje ya nchi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna asiyeifahamu BAWACHA. Zamani ulikuwa ukisema BAWACHA, uza BAWACHA ni lazima useme Baraza la Wanawake wa Chadema, lakini siku hizi ukiuliza, ukisema BAWACHA, kuna mtu anaulizwa BAWACHA ni nani kina mama au BAWACHA ni nini? Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, BAWACHA is a brand in the party, is a brand in the country. Na hii ni kwa sababu tumeweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinagusa jamii, zinagusa Watanzania, lakini specifically zinagusa wanawake. Na tumeweza kuiweka BAWACHA katika ramani ya nchi na ramani ya dunia. Kwa kifupi tunaweza kusema tumejenga baraza la viwango vya juu sana kuwahi kutokea katika historia ya chama chetu, kwa maana ya BAWACHA Next Level. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuzungumzia jambo moja mahususi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni Bunge lilifanya mabadiliko ya sheria mafao katika utumishi wa kisiasa, The Political Service Retirement Act Cap 255, na kupitisha mswada wa mafao ya kustaafu na kuwawezesha wenza wa rais mstaafu, makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu kulipwa kiinua mgongo kwa kipindi cha uongozi wa wenza wao. Na tayari Mheshimiwa Rais amesaini au mswada umekuwa sheria. BAWACHA hatuna tatizo na wenza wa viongozi wa wastaafu, ila tatizo letu ni namna ambavyo bunge linatumika kupitisha sheria kwa maslahi ya watu wachache. Ninaomba tumfikirie mwanamke wa kawaida ambaye ni mtumishi wa serikali, mfano muuguzi, askari, mwalimu na wengine. Mafao yao yakoje baada ya utumishi wa umma wa miaka 30? Lakini tunaona wanapostaafu wanalipwa mafao kiduchu na wanaathiriwa na kikotoo. Naomba nitoe mfano. Muuguzi wa kike wa kiume, lakini naomba mimi ni focus zaidi kwenye athari za mwanamke anazozipata. Wa ngazi ya cheti ambaye amefanya kazi kwa miaka 30, akistaafu analipwa wastani wa shilingi milioni 22. Mwalimu wa ngazi ya cheti ambaye ametumikia taifa hili kwa miaka 30, akistaafu analipwa kiinua mgongo cha wastani wa milioni 32. Lakini katika nchi hii ukiwa mwanamke na ukiwa na bahati ya kuolewa na viongozi watatu wa juu, basi wewe umeukata. Utalipwa kiinua mgongo cha takribani milioni 432 kwa kipindi cha miaka 10. Tunaomba tuliambie hilo linaloitwa bunge. Kazi ya bunge ni kuwatetea wananchi, lakini bunge limejigeuza kuwa praise and worship team, timu ya kusifu na kuabudu. Huu ni ubinafsi mkubwa sana. Badala ya kutetea maslahi ya Watanzania, maslahi ya wanawake ambao wanajifungua kwa kutozwa 250,000, wanaolala chini, wanaopoteza maisha wakati wa kujifungua, wanaokosa dawa, wanatetea watu watatu, wanawake watatu tu katika nchi, ili ndani ya miaka 10 walipwe milioni 432. Huu ni ubinafsi mkubwa na wa hali ya juu. Na sisi tunapinga mwenendo huu na tunaipinga hiyo sheria, na niwaombe wanawake wenzangu tuendelee kupaza sauti kudai haki za wanawake wafanyakazi. Tunalitaka bunge liondoe na lirejee au lifanye review ya sheria ya kikokotoo ambayo inaumiza Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kutumia fursa hii kumpongeza kwa niaba ya Baraza la Wanawake wa Chadema Bi Dorothy Semu kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Hii ni ishara kwamba wanawake wanaendelea kuaminika. Dorothy Semu amechaguliwa wakati mwafaka tunapoelekea katika serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na hii itakuwa chachu ya wanawake wengi kujitokeza kugombea. Mwisho kabisa ni washukuru wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma, chama pamoja na BAWACHA na jimbo la Dodoma mjini kwa kuwapokea wanawake kutoka kila kona ya nchi na katika kusherehekea na kutambua sauti ya mwanamke duniani.
Nishukuru kamati mbalimbali za maandalizi ikiwemo kamati ya fedha, kamati ya maandalizi ya mkoa wa Dodoma, kamati ya chakula, kamati ya fedha, kamati ya mapokezi, ulinzi na usalama na kamati zote na kila mmoja ambaye amehakikisha shughuli hii inaenda kufanikiwa. Nishukuru kamati tendaji ya BAWACHA kwa kuhamasisha wanawake kutoka mikoa yote.